Ni vipi na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Watunzi wa katuni ya The Simpsons ambao walikuwa ni watunzi wao wa utabiri wa mambo mbalimbali, ambayo sasa moto tu au tukio la moto wa Los Angeles wao walikwisha tabiri miaka miwili kabla ya tukio hilo kutokea mwaka huu 2025 nchini Marekani. Los Angeles, moto huo ulitabiriwa na katuni ya The Simpsons ambao walionyesha kuku akiwa ndio chanzo cha moto huo. Naam, sasa Los Angeles ilitabiriwa ni kuku ambaye ametafsiri kuwa ndio chanzo cha moto huo. Tunajua wote kuwa katuni ya The Simpsons imekuwa ikitabiri mambo mbalimbali, hata janga la corona ilitabiri pia vilevile. Sasa hivi imefika mbali na kutabiri moto wa Los Angeles ambao wao walikwisha tabiri miaka miwili nyuma, ambao katika katuni hiyo imeonekana ng'ombe akimpiga teke kuku ambaye kuku huyo alikuwa ni mdogo, akaenda kudondokea kando kidogo ya nyumba, alibebwa na kunguru. Kunguru naye akaja akadonolewa na moyo na kumwachia kuku huyo. Kuku huyo na kwenda kupiga fimbo ambayo iliokuwa na moto. Ile fimbo ikatiririka mpaka katika nyasi kavu na kupelekea moto ambao uliwaka katika kijiji kizima. Naam. Sasa moto huo ndio ambao umetafsiri hivi moto ambao uliotokea Los Angeles. Kwa hiyo moto wa Los Angeles, katuni ya The Simpsons tayari ulishakwisha kutabiri. Je, maoni yako ni nini kupitia kwa watunzi hawa wa The Simpsons? Je, wao ni wahusika wa moto huo au wao ni watu ambao wanaishi karne ya mbele ambayo sisi ambayo tupo? Yaani sisi tukiwa mwaka huu basi wao wako miaka ya mbele. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi, usisahau kusubscribe. Pia maoni yako ni ya umuhimu sana kwa hawa jamaa wa miliki na watunzi wa katuni ya The Simpsons. Kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.